Ni kawaida sana kwangu mimi, ni watoto wadogo tu. Hakika tawamaliza wote wale. Usiwe na wasiwasi na usiogope lolote. Nadhani umenielewa.
Ndio, nimekuelewa mkuu.
Unanifurahisha.
Kila usiku nahisi pumzi karibu, hatua zisizoonekana nyuma yangu. Anajua jina langu, anajua ndo.
Shemeji vipi?
Safi, kwema.
Kwema, mzima?
Mimi niko poa, niambie.
Mbona uko maeneo haya?
Oh, amna, nimetulia tu zangu.
Uko mwenyewe au?
Ndio, niko mwenyewe. Au kuna mtu mwingine ambaye unamuona? Kuna shida? Mbona unaonekana kama una wasiwasi?
Shemeji, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Hmm? Kitu gani kwa shemeji? Niambie.
Shemeji, mimi nitokea kukupenda.
Shemeji, unajisikia kwa unachokizungumza? Hebu ngoja niache. Shemeji, hiki unachotaka kukifanya ni kujivunjia heshima wewe mwenyewe. Nilikuwa na kuheshimu, ila hiki unachotaka kukifanya ni kujivunjia heshima wewe mwenyewe.
Lakini bado nakupenda, hata kama unanitesa. Kwa nini baby, ukiniumiza bado nakupenda?
Vero.
Najaribu kukusamehe, lakini machozi hayaishi. Kwa nini baby, ukiniumiza bado nakupenda? Najaribu kukusamehe, lakini machozi hayaishi.
Vero. Vero.
Umefanya nini Shadow? Kwa nini unanitesa lakini? Ulinifuata kuniomba msamaha na mimi nilikuwa tayari kabisa kukusamehe. Leo inakukuta pale na rafiki yangu. Upo serious kweli wewe? Kwa hiyo kuja kuniomba msamaha kwa ajili ya kunienjoy, sio? Umefanya nini?
Vero.
Kwa nini unanitesa?
Sikia nikwambie kipenzi.
Utasema nini Shadow wakati kila kitu kimeonekana? Kumbuka yule ni rafiki yangu mimi. Yule ni Love, sio mtu mwingine. Ni rafiki yangu Shadow.
Hakuna chochote pale kinachoendelea Vero, nielewe basi. Vero. Vero. Ha!
Kila siku unanirudia, Ukiniomba msamaha tena, ukisema hutokosea, lakini bado waniumiza,
Wa blaza. Njaa tu ndio iloniponza blaza, shika mfuko wako. Nakuomba. Sirudi tena kuibia blaza.
Tamaa zimekuponza eh?
Ndio blaza, hizi ni tamaa tu.
Kaza mtoto wa kiume wewe. Una jela. Lakini we ni mwizi, si ndio? Kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Kuna mtu anaitwa Kani. Sasa kuna mawe anaishi nayo ndani mwake. Nataka ukaibe mawe hayo na uniletee mimi. Ukifanikiwa nitakupa pesa yoyote utakayoitaka. Sasa ole wako ushindwe hii kazi. Utanieleza uchungu wa mitihani kwenye kahawa.
Hilo limeisha hilo, sijali. Au ni mawe tu, hana shida.
Hebu nifate.
Sawa.
lakini bado waniumiza. Nilikuona na mwingine jana, moyo wangu ukapasuka tena, lakini bado nakupenda, hata kama unanitesa. Kwa nini baby, ukiniumiza bado nakupenda? Najaribu kukusamehe, lakini machozi hayaishi. Kwa nini baby, ukiniumiza bado nakupenda?
Vipi shogangu?
Fresh.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Mbona uko bize?
Kawaida tu.
Shogangu, mimi nimekuja kwa jambo moja tu.
Lipi?
Shogangu, nimekuja ulivyoniona pale na shemeji Shadow, usifikirie kama mimi namtaka kimahusiano.
Kumbe
Wala sina nia naye, ila nilikuwa kwenye lengo la kumpima kweli anakupenda.
kumpima? Yaani unampima shemeji yako kwa kumshikashika kweli?
Na ndio maana nimekwambia nipe siku mbili, ukweli wote utauelewa.
Hivyo Love, tufanye mimi nisimame na mtu wako. Alafu nimesimama naye hivi na mshikashika. Wewe umekuja utanifikiriaje? Alafu kumbuka huyo ni mwanaume wangu mimi. Alafu unajua kila kitu kama Shadow mimi nampenda. Kwa hiyo mimi nimekuja kwako kuomba ushauri, kwa unanipa ushauri ili mradi niende, si ndio? Tena unaniambia kabisa achana naye, amekufanyia sijui mangapi, sijui hivi na hivi. Mimi nikakuchukulia kama ndugu yangu, kama rafiki yangu. Leo unakuja kunifanyia vitu kama hivyo. Kwani hujui kama Shadow ni mwanaume wangu mimi?
Najua ni vigumu kuniamini kwenye swala hilo kwa sababu ulishatuona, ila ndio maana nimekufuata ili nikwambie ukweli. Simuhitaji, ila nilikuwa kwenye lengo la kumpima kweli anakupenda.
Nitaamini vipi?
Nipe siku mbili.
Kwa hizo siku mbili hata nikikupa utazifanyia nini?
Na utafanya nini mpaka mimi niamini?
Nitakuthibitishia ukweli wote kama mimi yule nilikuwa sina maongezi. Yaani sijui nikwambiaje shoga yangu ili unielewe kipande hiko.
Sawa, nakupa hizo siku 2 na uniletee huo ukweli unaousema.
Ah, wewe.
Tena uniaminishe.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Haya, poa, unaweza ukaenda.
Ah, kwa heri, siku njema.
Lakini machozi hayaishi.
Kwa sasa nini kumwibia ndugu yangu?
Ndugu yako gani?
Ndugu yangu katoka Dar, kaiba kitenga cha blue. Alafu mule ndani kuna kila kitu mwanangu.
Sema nini mwanangu, mwenyewe umenipa dawa feki yani. Nimeenda kule mwanangu nimekula mindosi sio poa. Kama vipi funika kombe mwanalamu apite, ila nini mwanangu mimi na mchongo mpya.
Mchongo gani huo?
Oa, kuna jamaa mimi nitaka nimuibie, sasa nikashindwa hata kukimbia. Ila nini kaniambiaje nikamchukulia majiwe kwa kani yani.
Kani?
Eh, ndio huyo huyo.
Sio kesi, Kani mimi namjua, ana shilingi ngapi?
Yaani kasema hela kiasi chochote ninachohitaji mimi ndo anachonipa, hata tukimwambia milioni 200, milioni 100 baridi tu.
Kwa sasa tena naleta michongo hapo alafu nazingua.
Nizungue nini na wewe?
Mimi napajua huko atondoke.
Baridi.
Odi.
Karibu.
Shoga yangu naona nafanya usafi.
Usafi mwanamke.
Shoga yangu mimi nimekuja kwa jambo hilo nataka ulifanye.
Moja. Hii jambo gani hilo ndugu wangu?
Nataka utoke zako hapa uende nyumbani kwa Kishado. Unielewe?
Nakuelewa ndugu, nakupata na kusoma.
Ukamrubuni, yani wewe kama unamtaka hivi kimahusiano. Unaona? Mimi nije niwapige picha. Ukilifanya likitiki, usiponiangusha, nitakupa kiasi cha pesa chochote unachotaka.
Shoga yangu sio ndio umenifuata hapa ananiambia mchongo, alafu baadaye ishakutimiza mchongo wako hela hakuna. Shoga yangu tuko tuelewani. Mimi kabisa unanijua vizuri nje ya sasa mpa. Kwa hiyo una hela shoga yangu mimi nikufanyie kweli.
Shoga yangu kwa hilo sijali. Ndio maana nimetoka zangu huko, nimewasha kina level, nimekupata wewe. Najua kazi unaiweza.
Ndio hivyo shoga yangu, mimi nakufanyia mchongo wako. Ila shoga yangu hela yangu iwe mkononi. Sababu mimi yani nikimaliza tu mchongo wako hela yangu iwe ishatiki.
Ah, basi kuhusu hilo usijali. Wewe fanya kazi, afu maokoto mimi nitakuzingatia.
Sasa shoga yangu mimi nimekuelewa. Ila tu niambie location katika hiyo nyumba. Mami Shado namjua kwa nyumbani kwake sipajui.
Oh, kuhusu hilo, fanya kazi zako, ukimaliza ni call. Namba zangu si unazo? Nitakupeleka kwa Shadi.
Sawa ndugu wangu, mwenyewe namaliza kuosha vyombo vangu na nikaoge nabadilisha nguo, afu nitakutimbia huko.
Basi sawa udugu, mimi naenda, wewe endelea na kazi.
Aya, kwa heri, mimi sikusindikizi naangalia na kazi.
Haya. Haya.
Ni haraka haraka mimi, maana michongo hela hiyo ishakuja.
My friends, I have called you here because I know your mission is to hunt down Ken and Zuhurati. But listen carefully. I know Zuhurati's greatest weakness. If you agree, then we should unite our powers and become one force.
Hilo ni jambo zuri. Ungane ili nguvu yetu iwe kubwa, tuwashinde maadui. Ila nitakuamini vipi?
Together, we begin the war against Zuhurati. Tell me, what do you think about that? Because I know Zuhurati's weakness better than anyone else.
Sawa, hilo limeisha.